E bwana, mambo vipi mwana michezo mwenzangu, popote pale ambapo upo unaitazama hivi sasa ni AckySportGazette, na hii sauti ambayo unaisikia kwa muda huu ni ya Aucland Mudu, mwongozaji na mtangazaji wa kipindi chako pendwa cha AckySportGazette, mahala pekee ambapo tunakwenda kuyajadili masuala mbalimbali ya kimichezo na hususan mpira wa miguu. Na leo hii nipo na Peter Clever, tutakwenda kuyajadili machache, lakini kubwa zaidi ambalo nimeweza kuandalia kwa siku ya leo ni juu ya safari ya klabu ya Simba Sports Club, hasa katika michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika, ambapo kama tunavyofahamu amekwisha kubakisha mchezo mmoja wa hatua ya makundi, mchezo nambari 6, na hapo ndio itakuwa safari yao inakwenda kumalizika hapo kwa maana ya hatua ya makundi, na hiyo itakuwa ni sehemu ya mwisho ama hatua ya mwisho kufahamu safari yao. Je, wataenda hatua ya robo fainali ama safari yao itakuwa imeishia hapo katika Kombe la Shirikisho Afrika msimu huu? Simba watakwenda kucheza mchezo wao wa sita dhidi ya klabu ya US Gendarmerie National ya kule nchini Niger siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 4 ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili katika uwanja wa Mkapa, Simba wakiwa kama wenyeji nchini Tanzania, ambapo mchezo huo utachezwa majira ya saa 1 usiku. Lakini kabla hatujafika mbali, ni kupitishe tu kwa haraka msimamo wa kundi ambalo Simba wapo na klabu kama ASEC Mimosas, lakini pia wapo na klabu ya RS Berkane, lakini pia na hiyo klabu ya Gendarmerie. ASEC Mimosas ya kutokea kule nchini Ivory Coast, wao wanaongoza kundi hilo wakiwa na alama 9. RS Berkane ya nchini Morocco wana alama 7 sawa na Simba ambao wapo nafasi ya tatu wakiwa na alama 7, lakini wakizidiwa magoli. Simba wana negative 2 wakiwa na maana wameruhusu magoli 7 na wao wamefunga magoli 5. RS Berkane wamefunga magoli 10 lakini wameruhusu magoli 9, kwa maana hiyo wana goli 1 tu. Na Gendarmerie wao wana alama 5 wakishika nafasi ya 4 ama ya mwisho katika kundi hilo wakiwa wamefunga magoli 9 na kuruhusu magoli 10 wakiwa wanadaiwa goli 1. Kama utakumbuka mchezo wa kwanza ambao ulichezwa kule nchini Niger, klabu ya US Gendarmerie National ambao walikuwa kama wenyeji katika mchezo huo dhidi ya klabu ya Simba ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Kama utakumbuka goli la Bernard Morrison dakika 84 ndio liliweza kuwapa sare ugenini klabu ya Simba Sports Club. Kama nilivyokuambia, nipo na Peter Clever. E bwana, kwanza tutazame tu kwa mtazamo wa haraka haraka, wewe unaonaje safari ya Simba mpaka hivi sasa ndani ya michezo mitano? Tayari tumeona kundi lao lina ugumu na Simba wanahitajika kushinda katika mchezo huo wa mwisho kule nchini hapa hapa nchini Tanzania katika uwanja wa Mkapa, na tayari wana advantage kubwa ya kucheza nyumbani, lakini pia idadi ya mashabiki ambao watahudhuria katika mchezo huo, lakini pia Simba wamepunguza kiingilio katika mzunguko, wameweka shilingi 3,000 tu, na hii ni inawezekana ni sehemu ya kuwafanya mashabiki wengi kuhudhuria kwa idadi kubwa, na ndio maana unaona mzunguko bei yake ni shilingi 3,000 tofauti na kawaida ambayo tumezoea tu kuona ni shilingi 5,000 ama 7,000. Peter Clever, tuna weza kuzungumziaje grupu hili la Simba pamoja na msimamo ulivyo, lakini pamoja na nguvu ya ushindani iliyokuwa mbele yao, tukiona tofauti ya alama ni ndogo sana na yoyote anaweza kufuzu katika michezo hii ya mwisho?
Kwanza kabisa kati ya kipindi na muda ambao Simba Sports Club inabidi jiangalie kwa macho mawili ni kipindi hichi hapa. Maana ukiangalia ndo kipindi ambacho Simba imekuwa katika group gumu, group ambalo kila mtu anahitaji point 3 ili aweze kujongea kwenye hatua inayofuata. Mpaka sasa hivi ukiangalia ASEC Mimosas, RS Berkane, USG Marine wote wanahitaji point 3 ili waweze kufika kwenye hatua ya robo finali, na ni rahisi, wote wamebakiza mechi moja moja. Kwa hiyo Simba inahitaji kufanya nguvu ya ziada, ikiwa ndiyo sawa, ina advantage kubwa ya kucheza uwanja wa Mkapa, uwanja wa nyumbani.
Advantage ipo, lakini inabidi Simba ifanye juhudi za dhati kuhakikisha kwamba wanaelekea kwenye hatua inayofuata.
Naam, licha ya kuwa wenyeji katika uwanja wa Mkapa, lakini ni juhudi na nguvu za ziada ndizo Simba wanahitajika kufanya zaidi. Lakini nini hasa ama nini zaidi wanapaswa kufanya, kwa maana ya kwamba Simba wanatakiwa kuingiaje katika mchezo huo siku ya Jumapili ili kuweza kupata ushindi na kupata tiketi yao rasmi kuelekea katika robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika? Nini kifanyike? Nini kiongezeke? Wanatakiwa wafanye nini zaidi, Peter Clever?
Na ukiongelea ni nini kifanyike hasa ili Simba iweze kufuzu hatua inayofuata, ukiangalia mapungufu mengi ambayo Simba Sports Club imeyaonyesha, tukianza kwenye upande wa mechi nyingi za nyuma zilizopita, kuna mechi ambazo Simba walicheza bila kiungo kama kiungo, ambayo kwa kawaida kiungo wa Simba namba 6 tunajua ni Jonas Gerard Mkude, lakini kuna mechi ambazo Erasto Edward Nyoni alicheza kama kiungo, ilikuwa inakosekana ile ladha halisi ya mashambulizi, yani kwamba ni nani anaweza akaipandisha timu, ni nani ambaye anaweza akaichezesha timu. Erasto Nyoni ndio tunamjua ni mzuri sana kwenye kupossess mpira, lakini changamoto kubwa inakuja ni nani anaweza kuipandisha timu akaleta mashambulizi kwenye lango la mpinzani. Kwa hiyo kwa uchezaji wa Erasto Nyoni ni kama unawakaribisha wapinzani, njooni mtushambulie, tofauti na uchezaji wa Jonas Mkude ambaye anahamisha pembeni na pembeni, ambao akahamisha pembeni ya kwanza anakutana na Sako, pembeni ya pili anakutana na either Kibu Dennis au Bernard Morrison. Na pia kuna ulazima wa dhati kwenye safu nzima ya ushambuliaji kuangalia ni nini ambacho kinaweza kikafanyika ili kuondoa kabisa yale mapungufu makubwa ambayo yamekuwa yakionekana hasa kwenye safu nzima ya ufungaji. Tunaona namba 9 pale aidha anaweza akacheza Meddie Kagere au John Raphael Bocco au Chris Mugalu, lakini watu hawa kwa kipindi kama hicho wamekuwa ni watu ambao wanashindwa kuipa Simba ushindi ambao wanauhitaji, wameshindwa kuipa Simba matokeo ambao wanahitaji. Kwa hiyo kuna ulazima wa dhati wa kocha kuangalia ni kwa namna gani anaweza akawatumia mastreka ambao walionao kwa ajili ya kumletea matokeo. Kwa hiyo game ni ya nyumbani, ndio ina advantage kubwa kwa Simba, lakini pia kocha inabidi aangalie huu mchezo kwa jicho la pili, maana pia wale USG Marine wanakuja na njia tofauti ya kuhakikisha kwamba na wao wanafika kwenye hatua ya robo finali. Pia kama nyongeza kwenye nini kifanyike, kuna ulazima mkubwa wa kocha kuangalia umuhimu wa Tadeo Lwanga pamoja na Jonas Mkude kwa wakati mmoja. Ni viungo ambao tunaweza tukasema ni viungo pacha, wakicheza kwa pamoja wanakuwa wana match vizuri zaidi kuliko viungo wengine. Tumeona mechi za nyuma alivyokuwa akichezeshwa Erasto Edward Nyoni. Ndiyo tunaamini kwa inaaminika kwamba Erasto Edward Nyoni ni kiungo mzuri, lakini kwenye aina ya mpira unaochezeka sasa hivi, mpira wa spidi kuanzia katikati mpaka mbele, inakuwa inampa shida sana Erasto Nyoni kukabiliana na timu pinzani. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kocha kuangalia ni approach gani anaweza akatumia kuwatumia wachezaji wawili wote kwa pamoja, Tadeo Lwanga pamoja na Jonas Mkude kwenye kuleta matokeo chanya kwa klabu ya Simba. Na kipi kikubwa kinachoipa advantage timu ya Simba Sports Club ni kwamba ni mechi yao ya mwisho, wapo nyumbani, wanahitaji matokeo, na kwa kawaida mtu akiwa nyumbani anakuwa na uhuru zaidi kuliko yule aliyopo ugenini. Kwa hiyo advantage kubwa ya Simba ni kwamba wao wapo nyumbani na US Gendarmerie wao wapo ugenini. Kwa hiyo kuna ile pressure ugenini pamoja na Simba anakuwa na ile pressure kubwa ya kutaka kushinda dakika za mwanzo. Kwa hiyo kikubwa cha kufanyika hapa ili Simba iweze kufuzu kwa urahisi na kwa uhakika zaidi, inabidi iweze kupata magoli ya mapema kwa kutumia kikosi bora, kikosi zuri kabisa, kuanzia safu ya ukabaji, safu ya ushambuliaji pamoja na safu nzima ya viungo.
Na mwanamichezo mwenzangu, hiyo Ilikuwa ni sehemu ndogo tu kati ya sehemu kubwa ama nyingi ambazo tunaweza kuzitazama kuelekea mchezo huo wa mwisho wa Simba dhidi ya US Gendarmerie, mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi kwa Simba katika kombe la shirikisho Afrika ambao utachezwa Jumapili katika uwanja wa Mkapa saa 1 usiku, mchezo ambao ni muhimu kwelikweli kwa Simba na zaidi wanahitaji labda ushindi ili waweze kusonga mbele katika hatua ya robo fainali. Nilikuwa na Peter Clever, yangu majina ni Aucland Mudu. Asante kwa muda wako na nakuomba endelea kuitazama AckySportGazette. Unaweza kunifuatia kule Instagram @auclandmudu_. Usiache kusubscribe hapa katika akaunti yetu hii ya YouTube @AuclandMudu, na usiache kuondoka bila kuniachia ujumbe wako mfupi ambao utaweza kufanikisha kuendeleza na kukuza zaidi gurudumu la AckySportGazette. Asante kwa sasa na kwa heri.